Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Mungu wa baraka, katika jina la Yesu. Ninakutukuza Bwana mwenye nguvu, ninakutukuza mfalme wa amani, ninakutukuza muweza wa vyote. Wastahili Bwana asubuhi ya leo, wastahili Bwana, wastahili utukufu Bwana, wastahili heshima na mamlaka. Unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa. Baba, unastahili Yesu kuinuliwa. Ehe, unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili, unastahili Yesu kuinuliwa. Baba, unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili Yesu, unastahili Mfalme, unastahili Mtakatifu, utukuzwe na uinuliwe Baba wa mbinguni. Upewe sifa Mungu wa baraka, Mungu mwenye nguvu, muweza wa vyote. Tunakushukuru Bwana, tunakuinua Bwana, tunakuhimidi Bwana, tunakutangaza wewe Bwana, wastahili sifa na utukufu Jehova. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Sogea viti vya mbele.
Umebarikiwa sana mtu wa Mungu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii nyingine tena ambayo ametupatia ya kuweza kupatikana katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Tunamtukuza Mungu na kumwinua kwa kuwa haya ni mapenzi ya Mungu na makusudi ya Bwana. Karibu sana tunapoanza kaingia katika somo letu la siku ya leo. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe popote unatazama ukiwa, nasema karibu sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina ni Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Basi siku ya jana kuna somo ambalo tulijifunza na ninaona Mungu ananiongoza nikaweze kukwama katika somo hilo katika jina la Yesu Kristo, na Mungu anaenda kukubariki. Nitataka kuanza leo kuongea kuhusu depending on the Holy Spirit. Depending on the Holy Spirit. Kumtegemea Roho Mtakatifu. Kumtegemea Roho Mtakatifu. Na ni vyema sana tujue kuhusu Roho Mtakatifu kiasi, alafu nafikiri nitakuja kufunza kama vile nilikuahidi kuhusiana na vipawa pamoja na mwito. Jina la Bwana litukuzwe. Nitakuja tuongee kuhusu vipawa pamoja na mwito, lakini kwa sasa nahisi kabisa naongozwa nikaweze kukwama katika somo hili la kumtegemea Roho Mtakatifu. Nitaanza kwa kusema ni vyema sana ujifunze kumtegemea Roho Mtakatifu, ama unapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Unapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu. Tukiangalia katika Agano la Kale, tunaona ya kwamba Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi, ndiye aliyejitokeza kwa ukubwa, kwa uzaidi, kwa mengi. Agano la Kale tutamuona Mungu Baba ama Mungu muumba wa mbingu na nchi ndiye aliyejitokeza sana. Tunapokuja katika Agano la Kale, Agano Jipya, tunamuona Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo ndiye anayejitokeza kufanya kazi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika Agano Jipya tunaona ni Kristo anajitokeza sana. Tunaona katika Agano la Kale ni Mungu muumba wa mbingu na nchi anajitokeza sana. Alafu tunamuona Yesu akiondoka, anaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 natumai 4 ya kwamba msiondoke Yerusalemu mpaka mpokee ile ahadi ambayo Bwana aliwaahidi. Na anasema mstari wa 8 ya kwamba tapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Na tunaona chapter 2 in the book of Acts of the Apostles, tunaona ya kwamba ni siku ya Pentecoste, na tunaona upepo ulivuma na ule ukumbi ambao walikuwa ndani wale wapendwa, kukaonekana ndimi za moto, na Biblia inasema ya kwamba wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, na mara moja wakanena kwa lugha mpya kama vile Roho alivyowawezesha. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa kitu ya maana tunapaswa kujua sisi kama wapendwa, tunapaswa kuelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo, na pia tutajifunza kuhusu kazi za Roho Mtakatifu katika maisha ya muumini. Lakini wewe binafsi unapaswa kuwa na ufahamu, unapaswa kuwa unaelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa maisha yangu, na pia unapaswa kuelewa kazi za Roho Mtakatifu kwa maisha yangu. Tunapaswa kuelewa sana, na nimekuambia kwamba mara ya kwanza katika Agano la Kale Mungu Baba muumba wa mbingu na nchi alijitokeza. Agano Jipya tunamuona Kristo Yesu.
Kristo akiondoka, tunaona ya kwamba anatuachia Roho Mtakatifu. Sasa sisi tuliachiwa Roho Mtakatifu na tunapaswa kujiuliza sasa, kwa nini Kristo alipoenda hakuwawacha peke yao? Kwa nini Kristo alipoenda hakuwawacha tu hivyo? Ilibidi Roho Mtakatifu awe pamoja na wao. Na tuanze kuangalia umuhimu na kazi ya Roho Mtakatifu ama kazi za Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tuangalie umuhimu wa huyu Roho Mtakatifu. Na hili ni somo ambalo kila mpendwa anapaswa kuwa na ufahamu. Yaani unapaswa kuwa unajua kazi ya Roho Mtakatifu kwa maisha yangu. Unapaswa kujua umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yako, na ndiyo ukaweze kuelewa ya kwamba hauwezi ukaishi maisha ya Ukristo, hauwezi ukaishi na useme umeokoka na uwe unaniambia hauna Roho Mtakatifu. Hiyo ni ngumu sana. Hiyo ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana hauwezi ishi maisha ya Ukristo bila Roho. Maana sio wewe unaishi, unawezeshwa. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kukuwezesha kuishi maisha ya Ukristo. Si miaka mingi ambayo umekaa kanisani, si miaka mingi ambayo umeokoka. Hapana, si kuhusu miaka mingi ambayo umeokoka. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kukuwezesha na kukusaidia kuishi maisha ya wokovu. Kwa nini? Wokovu haitokani na mwanadamu. Bwana asifiwe. Wokovu haitokani na mwanadamu. Na kwa hivyo kama wokovu haitokani na mwanadamu, hakuna kenye mwanadamu atafanya anaweza akaishi kwa hiyo wokovu na haitokani na mwanadamu. Kinachotokana na mwanadamu kinahitaji mwanadamu kukiendelesha. Kinachotokana na Mungu kinamhitaji Mungu. Bwana asifiwe. Na jambo la kwanza tunaona ya kwamba wokovu haitokani na mwanadamu. Wokovu haikutokea hapa duniani, hapana. Wokovu inatokana na Mungu. Na Mungu akajua wokovu inatokana na mimi. Huyu mwanadamu hii mambo ya wokovu hajui. Hii mambo ya wokovu ni mambo ya kiroho, ni mambo ya imani, na huyu mwanadamu hajui maneno. Nahitaji kumpatia Roho atokaye kwetu amwezeshe kujua hii mambo ya wokovu. Tunaangalia hapo, tunaona umuhimu ya Roho Mtakatifu ni kwamba wokovu hautokani na mwanadamu. Wokovu ni mambo ya kiroho, wokovu ni mambo ya imani. Bwana asifiwe. Na sasa kwa sababu inatokana na Mungu, tunahitaji anayetokana na Mungu kukuja kutusaidia kukaa na hii wokovu ambaye inatokana na Mungu. Na ndio maana Kristo akienda alisema hapana, msiondoke kabla hamjapokea ahadi. Kwa nini? Hii wokovu hamwezi ishi bila Roho. Hii wokovu hamwezi endelea bila Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnamhitaji Roho Mtakatifu ili mambo niliyowafunza awasaidie kuelewa na awaongoze katika kuyatenda, na ya muhimu awawezeshe na kuwasaidia kuishi katika hii maisha ya wokovu. Jina la Bwana litukuzwe. Hebu tusome kitabu cha Warumi 8 mstari wa 14. Sikia andiko hili, sijui kama umewahi lisoma. Inasema, for as many as are led by the Spirit of God. Amen. Anaongea kuhusu wale ambao wanaongozwa na nani? Na Roho wa Mungu. Those are the sons of God. Hao ndio wana wa Mungu. So wana wa Mungu ni akina nani? Ni wale ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Hiyo inamaanisha nini? Kuwa mwana wa Mungu unahitaji Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukosefu wa Roho Mtakatifu unakusababisha usiwe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa niambie vile unaweza kuwa mwana wa Mungu bila nani? Bila Roho Mtakatifu. For you have not received a spirit of bondage again. Hatukupokea roho wa utumwa. Huyu Roho wa Mungu sio roho wa utumwa.
Huyu Roho wa Mungu hajatuletea utumwa, hajatufanya watumwa. For you have not received the spirit of bondage again to fear. The spirit of bondage inaleta fear, ina create fear. Sisi si watumwa, bali Biblia inasema but you have received the spirit of adoption by which we cry Abba Father. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumaanisha ya kwamba kuna roho akiingia mwanadamu anaitwa roho wa utumwa. Kwa hivyo ni vyema sana ukijipata ya kwamba maisha yako ni kana kwamba unakuwa mtumwa wa mambo mengi, pigana na roho ya utumwa. Bwana asifiwe. Pigana na roho ya utumwa ya madeni, pigana na roho ya utumwa ya kung'ang'ana, pigana na roho ya utumwa ya mahangaiko, pigana na roho ya utumwa, kwa sababu hatukupokea roho wa kutufanya watumwa, kumaanisha kwamba kuna roho inayofanya wanadamu watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo zamani roho wa dhambi, roho wa shetani alikuwa ndani mwetu, alitufanya kuwa watumwa. Lakini sasa katika Kristo tunaambiwa hamjapokea roho ya kuwafanya kuwa watumwa. Kwa hivyo wewe sio mtumwa katika jina la Yesu Kristo, bali tumepokea roho wa kutufanya kuwa wana, anayetusababisha kumwita Mungu sasa Baba. Analia ndani mwetu kule, anatusababisha kwa sababu ametufanya kuwa wana, amemfanya amekuwa baba kwetu katika jina la Yesu. Wewe si mtumwa katika jina la Yesu. Wewe si mtumwa katika jina la Yesu. Wewe si mtumwa katika jina la Yesu. Wewe ni mwana katika ufalme wa Mungu. Wewe ni mwana katika ufalme wa Mungu. Tumepokea roho ya wana, tumepokea roho ya kutufanya kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mstari wa 16 anasema the Spirit himself. Hallelujah. Roho mwenyewe, the Spirit himself bears witness with our spirit that we are the children of God. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Roho hushuhudia pamoja na nani? Na roho zetu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu huongea na sisi kupitia kwa Roho, kwa sababu yeye ni Roho, anadili na mambo ya Roho. Kwa hivyo Roho Mtakatifu huwasiliana na sisi kupitia nini? Kupitia nini? Aha. Roho Mtakatifu anaongea na wewe aje? Anatumia roho gani kuongea na wewe? Roho yako. So lazima utamsikiliza Roho ndani, kwa sababu yeye ni Roho na Roho huongea na Roho. Kumbuka kitabu cha Yohana 4:24 na kuendelea, Mungu wetu ni Roho na wanaomwabudu inawapaswa kumwabudu katika Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona hapa Roho Mtakatifu anawasiliana na nani wakati anapokuja kunena na wewe? Wakati Roho Mtakatifu anapokuja kuongea na wewe, anaongea na wewe kupitia wapi? Kupitia roho yako. Kwa nini anaongea na wewe kupitia roho yako? Wakati tulikuwa hatujaokoka, roho zetu zilikuwa zimekufa kwa ajili ya dhambi na makosa. Bwana asifiwe. Kupitia kwa upendo na rehema za Mungu tukafufuliwa pamoja na Kristo, yaani spirit zetu zikakuwa hai katika Kristo. Sasa na ndio maana roho zetu ziko sawa, ndizo zinazowasiliana na Mungu, maana roho zetu ziliokoka 100%. Sasa Roho Mtakatifu anawasiliana na roho yako. Ni vizuri kujua vile hizi vitu vinafanyika, maana pengine tukikuuliza Roho Mtakatifu ongea na wewe aje, wengi hawajui, na ndio mara nyingi tunamngojeaga kwa masikio. Bwana asifiwe. Mara nyingi hata tukifanya worship alafu tukwambie chukua muda wa kimya, tulia, wewe unangojeaga usikie na masikio. Let me tell you, Asilimia kubwa ya mawasiliano ya Roho Mtakatifu hautasikia na masikio, na usiwahi ngojea kwa masikio. Ukingojea kwa masikio, unangojea ndege ishuke wapi? Kwa stage hapa. Bwana asifiwe. So Roho anawasiliana na nani? Na Roho. Kwa hivyo tunapaswa kumsikia kutoka ndani. Haleluya. Tunamsikia kutoka ndani. Mara nyingi hautamsikia kutoka nje, lakini si eti hauwezi msikia na sauti ya masikio yako, unaweza. Hakuna njia ambayo Mungu hawezi wasiliana na wewe, lakini kumbuka, mara nyingi Roho anawasiliana na roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo inamaanisha utamsikia kutoka ndani, maana roho yako iko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utamsikia kutoka ndani. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ana bear witness, anashuhudia kwa roho zetu. Alikimbia akashuhudia our spirit, akatuambia nyinyi si watumwa tena, akatuambia nyinyi ni wana katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona ya kwanza, ulipookoka mara ya kwanza, Holy Spirit ndiye alikuwa wa kwanza kukimbia kuongea na wewe. Kila mtu ulipookoka tu pap, the next thing ni Roho Mtakatifu alikuongelesha. Maana hiyo ndio ujumbe ya kwanza ya kukaribishwa katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Nasema ujumbe wa kwanza wa kukaribishwa katika ufalme wa Mungu ni kwamba sasa wewe si mtumwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa wewe si mtumwa, sasa wewe ni mwana. Kumaanisha kwamba sasa wewe ni mwenyeji. Hiyo ndiyo habari njema ya kwanza unapokea. Hiyo ndiyo ujumbe wa kwanza ambao kila mtu akiokoka, ujumbe wa kwanza anapokea na hiyo. Roho Mtakatifu anakimbia, anaanza kumshuhudia. Na ndio maana na wewe unapaswa kuendelea kushuhudia makuu ya Bwana na matendo ya Bwana, na unapaswa kushuhudia kwamba mimi sasa ni mwana katika ufalme wa Mungu, na kuna nguvu katika wewe kujua hivyo. Kuna nguvu kwa wewe kujua ya kwamba mimi si mtumwa tena, bali mimi ni mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mtumwa tena, bali mimi ni mwana katika ufalme wa Mungu. Tembea katika hicho kiwango, ishi katika hicho kiwango, katika jina la Yesu Kristo, sema amen. So Roho ameshuhudia na roho zetu ya kwamba sisi si watumwa tena, bali sisi tumefanyika kuwa wana. Basi ni majukumu yetu sisi kumtegemea Roho Mtakatifu. Ni unapaswa kuishi maisha ya kumtegemea Roho Mtakatifu kama vile watoto wanavyotegemea wazazi wao. Kule Kongo naona kuna vita, na vile vita vinavyoendelea pale, naona ya kwamba kuna watoto wadogo hawana wasiwasi, hawana shughuli yoyote, wametulia tu kwa sababu wanategemea wazazi wao. Bwana asifiwe. Hakuna siku watoto wangu watasumbuka na kulipa nyumba. Nauliza nini nakusumbua? Nashindwa tutakula nini? Saa zingine mzazi unajipata hauna chochote, lakini mtoto anakuambia enda uninunulie tamtamu. Yeye hataki kujua uko nayo ama hauna, kwa sababu yeye amejifunza, amekuwa akijua ya kwamba namtegemea mzazi, na mzazi anakuwa akijua ni majukumu yangu kukulisha. Mimi huwa ninasema mimi hauhitaji kuniambia majukumu yangu kwa watoto wangu. Sihitaji anybody anikaishe chini aniambie unapaswa kulipia watoto wako shule, unapaswa kununulia chakula. Ukiniambia ni sasa unanitukana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo kwangu utakuwa sasa unanitusi. Kwa nini? As a parent, you know your responsibilities. Haupaswi kuambiwa lipa shule, nunulia mtoto mavazi.
Yaani tayari wewe unajua ya kwamba mtoto anafanya nini? Anakutegemea. Je, wajua hivyo ndivyo Roho anafanya? Unajua Roho Mtakatifu anajua majukumu yake kwako? Unajua Roho Mtakatifu anajua majukumu yake kwako? Na unajua Roho Mtakatifu anajua yuko kwa maisha yako kwa sababu anajua unamtegemea. Sasa swali ni, shida ni kwamba wewe haumtegemei. Shida ni kwamba hatumtegemei, lakini yeye yupo, tumtegemee. Na yeye anajua hawa waumini wanapaswa kunitegemea. So napaswa kufanya hii, napaswa kufanya hii, napaswa kufanya hii, napaswa kufanya hii. Lakini sasa upande wetu hatumtegemei Roho Mtakatifu kuweza kuishi maisha ya Ukristo. Na ndio maana inakuwa ngumu safari ya wokovu kwa sababu hatumtegemei Roho Mtakatifu. Wokovu inakuwa boring kwa sababu haumtegemei Roho Mtakatifu. Mambo ya Mungu yanakuwa yanakuchosha kwa sababu haumtegemei Roho wa Mungu. Wakati utajifunza ya kwamba ninapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu, utafurahia mambo ya Mungu. Utafurahia mambo ya Mungu. Maana furaha ya wokovu bana inaletwa na kwa kujua na kwa kumtegemea huyu Roho Mtakatifu. Utamu wa wokovu utaupata ikiwa utamtegemea Roho Mtakatifu. Uzuri wa wokovu utauona ikiwa utamtegemea Roho Mtakatifu. Na ndio maana nimetuma na ujumbe wa kukuambia unapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu kuishi maisha ya Ukristo. Wapendwa, hatuokoki tu na kuishi. Tunapaswa kuelewa ya kwamba tumeingia kwa maisha mapya. Tumeingia kwa maisha ambayo hatujui. Tumeingia kwa maisha ambayo hatujawahi ishi. Kwa hivyo tunahitaji kumtegemea Roho Mtakatifu kuishi hii maisha ya kiroho. Sasa inakuwa vigumu kuendelea vizuri katika mambo ya Mungu kwa sababu na wewe haumtegemei. Na ndio maana nikasema hakuna vile unaweza ishi maisha ya wokovu bila Roho Mtakatifu. Hakuna vile unaweza endelea katika maisha ya wokovu bila Roho Mtakatifu. Na asubuhi ya leo, wiki hii, Mungu amenituma nikuambie unapaswa kuishi maisha ya kumtegemea Roho Mtakatifu. Kuanzia leo, tafadhali mtegemee Roho Mtakatifu. Mtegemee yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kesho tutaangalia, nitaweza kuandika baadhi ya vitu ambavyo unapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yohana 16 mstari wa 5 anasema, but now I go. Yesu anasema lakini sasa mimi nafanya nini? Mimi ninaenda. Haleluya. Tuangalie kwa nini Yesu anasema sasa mimi naenda. Maana tuliona ya kwamba, kumbuka usisahau, tulisema kwa Old Testament ni nani alifanya kazi? Mungu Baba. Mungu nani? Baba. Tunapofika katika kitabu cha Malaki anabadilika, anabadilisha kazi, anatoka ili mwana akuje. So anasema nitatuma roho wa Elijah. Kitabu cha Malaki ndio kinaanzisha kitabu kile cha New Testament, sawa sawa. So tunaona Baba, Mungu Baba akisema wakati wangu wa kufanya kazi kwa mimi kuongoza umefika mwisho. Sasa yeye akarudi, kukaja Mungu Mwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Mwana akafanya kazi, akafanya kazi, sasa amefika chapter 16 John anasema aje? But now I go. Haleluya. Sasa anasema na mimi Mungu Mwana na mimi nimefanya kazi. Sasa ni wakati wa Mungu Roho Takatifu. But now I go my way to him who sent me. Haleluya. Ninarudi, ninaenda kwa yeye aliyefanya nini? So alituma, sasa anasema ninarudi, kumaanisha kazi.
Yake amefanya nini? Nimemaliza. Kuna mwingine anachukua. And none of you ask me, where are you going? Verse 6. But because I have said these things to you, sorrow has filled your hearts. Kwa sababu nimenena ya kwamba ninarudi kwa Baba, ninaenda kwa Baba, ninajua huzuni imefanya nini, imewapata mioyoni mwenu. Hallelujah. Nevertheless, I tell you the truth. It is for your advantage that I go away. Aha. Sikia vile Yesu anasema, ni faida yenu kwenda kwangu. Bwana asifiwe. Ni faida yangu kwenda kwenu. Hey. Ni kama vile tunaona Wakenya siku ya leo wakati wako na mmoja wao anapata kazi nje, nchi za ng'ambo, inakuwa faida kwa familia. Watu wanasema sasa at least, anaambia mama, nakujengea nyumba, mama takununulia gari. Tumeona watoto wengi wakiwa ng'ambo, vile ambavyo familia zao zimefaidika. Umeona kitu kama hiyo? Haleluya! Unapata ya kwamba mtoto ameenda, familia inafanya nini? Inafaidika. Sasa tunaona ya kwamba kuenda kwa huyu mtoto jamii imefaidika. Sasa wamejenga, wamenunulia mama gari, wamefanya vitu vingi. Yesu anawaambia nyinyi, kuna kasiri ya mjui. Najua mioyo yenu imejawa na huzuni kwa sababu tumekuwa pamoja na nyinyi kwa kipindi kirefu, na sasa mioyo yenu imejawa na huzuni na masikitiko, mkisema nimeenda. Ninajaribu kusikia wengine wakisema, aki Yesu usiende, Yesu usituache, tubaki na wewe hapa. Lakini Yesu anasema nyinyi hamjui, nikiendelea kubaki hapa hamtafaidika, maana alichonituma Baba nimemaliza. Alichonituma Baba kufanya nimefanya nini? Nimemaliza. Sasa wacheni niwaambie, nikienda itakuwa ni faida yenu sana. Mimi nikienda nyinyi mtafaidika. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Nevertheless, I tell you the truth, it is to your good, to your advantage that I go away. For if I do not go away, the counselor will not come to you. Kama sitaenda, mshauri atafanya nini? Haya, tunaanza kuona Roho Mtakatifu, Kristo anamuita nani? Haya, tunaona sasa Roho Mtakatifu Yesu anamuita aje? Anamuita counselor, mshauri. Anamuita nani? Mshauri. So ujumbe wetu unasema aje? Na ujumbe wetu unasemaje? Ujumbe wetu unasemaje? Tujifunze kumtegemea Roho Mtakatifu. So number one, kwa mashauri tunapaswa kufanya nini? Kwa hivyo cha kwanza tunaanza kwa kusema ya kwamba tunapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu kwa mashauri. Je, wajua Roho Mtakatifu ni mshauri anayeshauri watu? Je, ni lini ulimtegemea Roho Mtakatifu akushauri juu ya biashara yako? Ni lini ulitegemea Roho Mtakatifu akushauri uamuzi ambao utakaochukua? Ni lini ulimtegemea Roho Mtakatifu? Tumtegemee Roho Mtakatifu. Hatuyuko tu na Roho Mtakatifu. Najua wengi wanajua Roho Mtakatifu ni nguvu. Wengi wanajua tu Roho Mtakatifu ni nguvu tu basi. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kusaidia kuomba, nijaze na Roho, niongee na ndimi. Wamemlimit Holy Spirit kwa utendaji kazi. Kazi za Roho Mtakatifu tumezipunguza, tumemlimit tukamwekea kazi kadhaa, na tunajua 100% Roho Mtakatifu anatufanyiaga kazi tu tukiwa church. Leo nimekuja kukuambia kwamba Roho Mtakatifu ni mshauri, tumtegemee kwa mashauri. Tunaendaga kwa washauri, si ndio? Si tuko na watu ambao wamefanya counseling za aina mbalimbali.
Tunaendaga kwao kuwategemea, na tukitoka kwao unapata tumepata mashauri mazuri. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa tunapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu atushauri. Hiyo inamaanisha kwamba jambo linapotendeka, hapana chukua hatua ya kufanya vile unataka. Ingia kwa maombi, anza kuomba maombi ya namna hiyo na kutegemea Roho Mtakatifu unishauri. Yes, raundi hii nataka nisikie ukisema, Bwana Roho Mtakatifu nishauri, huyu mtoto amenisumbua, Roho Mtakatifu nishauri. Yes. Roho Mtakatifu, hii biashara yenyewe imekuwa machungu kwangu, hii biashara inanisumbua, na kabla sijachukua hatua yoyote na kutegemea Roho Mtakatifu unishauri vile nitafanya. That's powerful. That's why nilikuambia ukipatana na mtu ameokoka alafu anasema kwamba aki mahali nimefika mimi nimechanganyikiwa, sijui la kufanya. Hiyo inakwambia nini? Kila wakati usipomtegemea Roho Mtakatifu akushauri utachanganyikiwa na utakosa kujua la kufanya. Mkristo anapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu ajue la kufanya. Saa zingine tunaongeaga vitu vingine tunaibisha Mungu. Because Mungu anakaa chini anasema unachanganyikiwa aje? How? Na Roho Mtakatifu ni wa nini? Unajua saa zingine Mungu anaulizaga hivi. Kwa nini unasema unachanganyikiwa? Na Roho Mtakatifu ni wa nini? Pastor, unajua mahali nimefika mimi sijui niende mbele, niende nyuma, sijui la kufanya, Pastor. Mungu naye anasema aje? Na Roho Mtakatifu nilimtuma kwako afanye nini? Tegemea Roho Mtakatifu akuonyeshe kenye utafanya. Ni kwa sababu hatumtegemei Roho Mtakatifu ndio maana hatujui la kufanya. Mambo yanaweza yakakukumba na hakuna mtu atakuongelesha, lakini uwe ni mtu unajua Roho Mtakatifu ni mshauri, na kazi ya mshauri ni kufanya, si ni kushauri watu. Unaingia kwa kufunga na kuomba, ambia Baba, hali ninayopitia ni nzito sana, hali ninayopitia Mungu ni kali sana, nimekuja Roho Mtakatifu na kutegemea unishauri vile nitafanya. Nakwambia atakushauri, nakwambia atakushauri. Na nikasema ya kwamba ikiwa utajifunza kumtegemea Roho Mtakatifu, regrets na wewe zitakuwa separated. Kujuta na wewe mtatenganishwa. Kaka. Ni vibaya sana kwa Mkristo kusema anasema haki najuta kwa nini nilifanya hivyo. Imagine hatupasi kufanya hivi, kusema hivyo. Hiyo ni kumwangusha Mungu. Inakuwaje unamfuata Mungu na unamtumikia a perfect God, alafu inafika mahali unaanza kuregret, uko na makosa, haukumtegemea akupatie mwelekeo. Na nikakwambia ya kwamba learn to control these things. Learn to control number one, hasira yako. Maana hasira itakusukuma haraka uchukue hatua ama uongee ama ufanye chochote. Mwishowe utafanya nini? Utaregret. Learn to control yourself wakati wa pain, wakati wa machungu, wakati wa kuumizwa, wakati umejawa na furaha zaidi, wakati watu wamekufurahisha, wakati watu wamekukasirisha, wakati umefanyiwa mabaya, jifunze kujicontrol. Maana hapo ndipo tunapata nini? Majuto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hata ndoa zetu sisi hatupasi kukuwa na wasiwasi na ndoa, lakini kwa nini we have problems? There are things tukirudi nyuma tuangalie, tutapata ya kwamba hatukumtegemea Mungu. Very true, very true. Like me, I'm one of them. When we depend upon the Spirit of God, atatuongoza kwa the right place. That's what may I trust. Mimi naamini hivi. Roho wa Mungu ukimtegemea hawezi kukuongoza kwa the wrong person. You marry the wrong person. Uishi miaka mingi ikuje iharibike. No, that's not the work of the Holy Spirit. Hiyo ni makosa yetu. Kuna mahali tulikosea. Hizi shida nyingi tuko nazo kwa ndoa, hizi shida nyingi ndoa za watu zinavunjika na wameokoka, shida ni zetu. Hata hatutahusisha shetani. Either tuliongozwa na hisia zetu, Either tuliongozwa na kenye tuliona. Yes. Kwa hivyo njia rahisi ya kufunza vijana wetu na watoto wetu, ninaona sasa we don't need to tell them points nyingi. How will you know is the right person? 1, 2, 3, hiyo yote weka kando. Because vitu ni mingi. The best thing, how will you know is the right person? Depend on the Holy Spirit. Simple. Simple, one word. Simple. Lakini sasa nikikukaisha class, ukiangalia kwa mitandao walimu ni wengi. Yeye anakuambia 5 things to know is the right person. Yeye anakuambia 20 things to know is the right person. Utapata gani uache gani? Saa ngapi utaangalia hizo vitu? Mimi nakuja tu kwa njia ya Mungu. One thing to know is the right person. Depend on the Holy Spirit. Then he will lead you to the right person because anajua. Anajua the right person. So tukiangalia tunapata ndoa nyingi watu waliongozwa na nini? Ako na kazi, ni mrembo, sijui ni kabila yangu, sijui ni nini. Hakuna cha kutuambia. Unajua leo tuko na makabila nasema, unajua kabila fulani si wazuri, kabila fulani si wazuri. Hakuna. Enda kwa hiyo kabila utafute, utapata wameoana wenyewe na kinaharibika. It's not about tribe. It's not about tribe. Kuna watu wameoa tribe yako, the same tribe, na kukaliki. It's about depending upon the Holy Spirit to lead you, to lead you, to lead you. Simama juu kwa miguu yako. Ninaona baada ya leo, I will not regret. Ninaona baada ya wiki mimi sitajuta. Hey, ninaona sasa Mungu ananitoa kwa maisha ya kujuta. Bwana asifiwe. Even kwa investment, tegemea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Nilikwambia kuna siku niliongozwa na tamaa ya kutaka pesa mingi, nikaingishwa kwa kuinvest mahali, nikadanganywa danganywa mara kadhaa. Sikusikiza roho, nilisikiliza tamaa ya kukuwa na pesa mingi. Pesa yangu yote ikafanya nini? Ikaenda. Ningesikiliza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu angeniongoza hapo, angeniambia hii ni ukora. Hii ukora nyingi wa Kristo wanaibiwa ibiwa hii, hatupaswi kupatikana ndani. Tunapatikana ndani kwa sababu hatukumtegemea Roho Mtakatifu atuongoze. Roho Mtakatifu hawezi kuongoza mahali uende uumizwe. Vile biashara yako imeenda juu, akuongoze mahali uende ufanyiwe ukora, biashara ianguke, huyo sio roho, ni makosa yetu. Ninaona wiki hii ukiattend hizi classes, nataka kukuambia you will never regret. You will never regret. You will never. Because kila mara utasemaga, Roho Mtakatifu nakutegemea, nifanye aje? Nifanye aje? Nifanye aje? Na asipoongea usichukue hatua na usifanye chochote, wachana na hiyo kitu mpaka siku ile atakuambia la kufanya. Kuna watu walingojea karibu hata miezi 6 wapatiwe majibu. Kuna mtu alirukaruka akasema application yangu ya kazi imekuja after 3 months. Ukitembea naye anakuambia bado nango. Asipokupatia kitu ya kufanya, endelea kungo. Ninawaomba ninapomalizia, tujifunze kumtegemea Roho Mtakatifu kwa maisha yetu ya kimwili na maisha yetu ya kiroho. Atatuelekeza kwa njia iliyo sawa. Na kuomba kesho ufike mapema na ukuje na kalamu na kitabu, kwa sababu Mungu amedeposit a lot of things about the Spirit and encouragement, na msisitizo ni kumtegemea Roho. Kumtegemea neno ni kumtegemea Roho. Si Mungu akubariki mtazamaji wangu popote umenitazama ukiwa. Tunashukuru kuwa pamoja na wewe. Natumai kuna kitu ambacho umejifunza siku ya leo, na kukaribisha kwa wiki nzima tunapoendelea kujifunza kuhusu kumtegemea Roho Mtakatifu, maana tunataka kupunguza makosa nyingi na kasoro nyingi ambayo tumefanya, na pia kujuta. Tunataka kupunguza kujuta. Tumejuta kama Wakristo na imetosha. Tukimtegemea Roho Mtakatifu hatutajuta. Amen. Mungu akubariki. Share video hii. Tukutane na wewe saa 6:30 mpaka saa 8 kasorobo ninapoendelea kukufunza.
Amen.